Kuanzia jana kuna klipu ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ambaye alilalamikiwa na mfanyabiashara ambaye anajulikana kwa jina la Cuthbert Swai akimtuhumu kupokea rushwa ya shilingi milioni 8 kwa nyakati tofauti, lakini chanzo cha yote hayo kilikuwa hakijatajwa. Sasa leo mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya amefika kwenye miongoni mwa shamba ambalo analimiliki mfanyabiashara huyo ambayo inadaiwa kwamba amelidhulumu kwa watu mbalimbali ikiwemo bibi mzee ambaye alikuwa anaishi katika eneo hili. Tembea na Ayo TV pamoja na millardayo.com uweze kushuhudia mpango mzima ulivyokuwa katika eneo hili. Mimi naitwa Godfrey Thomas na hii ni Ayo TV.
Namshukuru maana hata mimi hapa nilisema ikishindikana kwa mkuu huyu, hata Magufuli na uwezo wa kupelekwa nimuone ana kwa ana, na leo ametimiza kwa wananchi wake, wamemsaidia, wamesimama, wamemsaidia. Maana sikwenda kwa mashtaka, nimeenda kwa maombi kwa mtoto huyu, na Mungu amtie nguvu, amzidishie aweze kusimama kuona wanyonge, kusimamia wanyonge.
Au bibi, ubarikiwe sana.
Asante sana mwanangu.
Ubarikiwe sana bibi yangu.
Mungu akutie nguvu, azidi kukutia nguvu mwanangu.
Mungu akutunze.
Asante, asante mwanangu.
Mungu akutunze sana bibi. Haya.
Asante mkuu. Ndio nashukuru tu. Mary Manjau Jiriva. Langu kaja kujenga mimi sijui, nikakuta kumejengwa hivi, nikakuta banda, nikakuta mambao yake vitu vingi tu, mawe huko nini. Sasa kwa kumuuliza simuoni. Ukija huku nakuta anakuja usiku anaondoka. Sasa basi siku moja nilikuja shamba nikaja nikakuta ametukana huyu mtoto anayelinda linda nani kule. Unalinda manyani ya nini? Wacha yale maharage vya bibi hivi unalinda vya nini huku? Hana haki hapa. Nikamwambia huyu mtoto kweli? Akasema yeye. Akasema sina haki yeye. Na kweli sina haki, maana namtafuta na watafuta simuoni, hawataki kuja kuondoa, wamenijengea bila sababu. Kweli sina haki, lakini haki yangu iko kwa serikalini na Mungu. Ndio nikatoka nikaja kwako mkuu.
Hapa alikuwa amejenga nini?
Banda
Banda la nini?
sijui banda la mambua la mambwa
Banda la mbwa. Kwa ajili gani sasa mbwa? Yaani hapa ulikuwa umepanda mazao akajenga banda la mbwa.
waka ile isifike huku yani. Alijenga ile Januari, nakuja huku ile Januari mwishoni ndio nilikuja huku niandae shamba, nikakuta ameshajenga hivi. Basi nikawa nafuatia tu, napita pale nani kwake pale ya St. Thomas na naomba watoto mpaka wakanipa namba za mke wake. Akasema yeye hapokei simu, ni sijui ana radio call. Nikawa natembea tu mke wake nikampigia, akaniambia nitaondoa. Nikamwambia muulizeni hata nani baba yenu jamani, kama ni haki hii anavyofanya mnanifanyia hivyo, mimi nalima hapo nitalima wapi?
Ili shamba ni la kwako, si ndio?
La kwangu kabisa, maisha ya wazazi wangu. Wazazi wangu walikuwa ndio walifungua hapa enzi ile mwaka wa 71, enzi ile ya Nyerere akisema kwamba msikubali njaa, katafuteni pori huko mlime, kuna mawe wekeni mchanga mlime. Ndio mkuu mama wazazi wangu wakawa nalima mpaka amenizisha mimi nalima na mpaka na wajukuu sasa hivi hapa. Sasa ndio amekuja jijengea mkuu hapa. Namshukuru maana hata mimi hapa nilisema ikishindikana kwa mkuu huyu, hata Magufuli na uwezo wa kupelekwa nimuone ana kwa ana, na leo ametimiza kwa wananchi wake, wamemsaidia, wamesimama, wamemsaidia. Maana sikwenda kwa mashtaka, nimeenda kwa maombi kwa mtoto huyu, na Mungu amtie nguvu, amzidishie aweze kusimama kuona wanyonge, kusimamia wanyonge.
Au bibi, ubarikiwe sana.
Asante sana mwanangu.
Ubarikiwe sana bibi yangu.
Mungu akutie nguvu, azidi kukutia nguvu mwanangu.
Mungu akutunze.
Kamati ambayo wajumbe wa hiyo kamati ambayo umeitaja, tukaja tukamkuta bibi, tukaja kuangalia, tulimpigia pia mhusika ambaye analalamikiwa ambaye ni Bwana Cuthbert, na tukaja naye mpaka hapa. Sasa kufika hapa tukakuta hilo banda alilosema lilikuwa limejengwa, lilikuwepo, ambalo lilikuwa ni banda la mbwa, lakini nayo mawe na mazao kama hivi yanavyoonekana. Kwa hivyo bibi akawa analalamika kwamba huyu ameniingilia na nikimwambia atoe, yeye bado anaendelea tu kujenga na anasema ile eneo ni la serikali. Kwa hiyo tulichukua jukumu la kumpigia mhusika na kumtaka na yeye atoe maelezo yake, kwa sababu kwanza tulimwambia awepo hapa lakini hakufika. Kwa hiyo tulivyotoka hapa tukampigia, akasema kweli ile eneo ni la serikali, mimi nimekabidhiwa na serikali ya kijiji ili nilinde kwa ajili ya mazingira. Kwa hiyo basi tukamwelekeza kwamba afike ofisini kwa mkuu wa wilaya, lakini tuliandaa pia hiyo taarifa yetu ambayo tulifanya, na
Kwa hiyo mlikuta eneo ni la bibi.
eneo linaonekana ni la bibi kwa historia.
Kwenye kamati yenu mliamua nini?
Kwenye kamati tulitoa ushauri kwamba ni vyema atoe hizi mali ambazo ziko hapa ambazo ameziweka, kwa sababu haikuwa haijulikani kama ni mazingira na yeye ameweka mawe anataka kujenga.
Mapendekezo yenu.
Kwa hiyo tukashauri kwamba atoe vitu vyake ambavyo ameweka kwenye eneo la bibi aweke kwenye eneo la kwake, lakini pia banda ikiwezekana lenyewe alibomoe.
Sawa. Mwenyekiti wa kijiji kwa hiyo eneo hili ni la nani?
Kubalia. Ile eneo ni la huyu mama,
Kwa hiyo sasa hicho anachosema alipewa na serikali ya kijiji?
halipo.
Sawa.
Mimi sitaki nikuone wapi huku. Kamuuliza kwa nini shamba ni mali yangu nilifyeka mwenyewe mwaka 71. Sasa unaweza kunihamisha hapa na mimi sina mahali pengine, ni kwa nini? Ndipo akaniambia kama hutaki niuzie, kama unataka niuzie. Nikamwambia mimi sitauza shamba kwa sababu sina mahali pengine. Basi ndio akaniambia kwa kweli kama sikufunga wewe ndio utanifahamu. Basi ikawa sasa mara akasema ni nani? Tunaharibu mazingira kule. Nikamwambiaje? Mazingira haya maji yako tangu Mungu alipoumba hii dunia. Kuna chemchemu iko pale. Sio wewe umeleta haya maji hapa. Hii haya tangu Mungu alipoumba hii dunia, haya maji tuliyakuta. Kwa hiyo sasa wewe mambo yako unasema kwamba ulituma na mkuu wa mkoa, haiwezekani. Basi ndio akawa anatupiga vita.
Sasa serikali ya kijiji mpo hapa, sio? Mlimpa hilo eneo lini? Hamjawahi kumpa. Na hakuna nyaraka yoyote wala mkuu wa wilaya wala mkuu wa mkoa hajatoa, na hatuna mamlaka ya kutoa maeneo ya wananchi. Hatuna mamlaka hayo. Kwa hiyo bibi huyu alipolalamika, niliunda kamati maalum ambayo iliongozwa na katibu tawala wa wilaya, mama huyu Dasi Upendo Uwela, na alikuja na afisa ardhi na mwanasheria na afisa mazingira. Na walipokuja wakafika wakaniletea taarifa hii inayoonyesha kwamba eneo hili alikuwa anamiliki bibi huyu toka mwaka 1971. Na ni nyumba iliyobomolewa hapa leo, picha zake za nyumba iliyobomolewa hii hapa. Imebomolewa leo asubuhi, sio? Picha iliyobomolewa ambayo humu kwa madai ya kutunza mazingira ndo mbwa alikuwa anaishi humu. Unatunza mazingira kwa kufuga mbwa na ngamia. Banda hili hapa ambazo kuni zake mmekutana nazo zingine ziko pale. Kwa hiyo huyu bibi akawa analalamika na mapendekezo aliyoniandikia katibu tawala haya. Baada ya kamati yake alisema Bwana Cuthbert Swai aondoe kibanda cha nyavu pamoja na mawe yaliyopo katika eneo la bibi huyo, sababu eneo ni la bibi. Bwana Cuthbert Swai alipe fidia ya mazao aliyoharibu kwa kuachia ngamia wakala mazao ya bibi huyo, na pia aondoe mawe na ujenzi wa kibanda hicho. Jambo la tatu, kabidhi maeneo yote atanayodai kupewa na serikali ya kijiji cha Kimashuku ambayo anadai yeye ameambiwa alinde bila ushahidi wowote. Yeye anakuja huku anaweka ngamia, anaweka mbwa, analeta watalii, na nasikia alikuwa ameweka na bendera nyekundu wakati fulani pale, sio? Kwamba ipo pale bendera kwamba mtu yeyote haruhusiwi, yani maana yake humu ni jamhuri ndani ya jamhuri. Sasa nikamwelekeza Dasi afanye mawasiliano naye, amwambie ninataka hili agizo litekelezwe, kwamba bibi apate haki yake, na Dasi akawasiliana naye. Dasi yuko wapi?
Niko hapa
Dasi njoo tafadhali nisaidie hapa. Uliwasiliana naye siku gani?
siku ile ile Ijumaa jioni, baada ya kuwa tumewasilisha taarifa kwako, tukarudi baada ya kusema tumpigie, tukampigia simu kumweleza kile ambacho tumekuta hapa na maelekezo ambayo umeyatoa.
Njoo mpisheni basi Dasi atuambie. Kwa hiyo Dasi alimpigia simu Ijumaa kumwambia eneo la bibi na maeneo yote ya serikali yarudi mikononi mwa serikali Ijumaa. Mnanielewa wananchi? Ndio. Sasa ninyi wananchi, waandishi wa habari mnanipigia pigia simu kuniuliza tatizo la hiyo klipu mnayotaka maelezo yake, tatizo lake ndo hili, chanzo chake ndo hichi. Kwa hiyo mimi nikasema, nikafanya maamuzi na nikamwambia tena Cuthbert, nikamwambia fedha hizo milioni 16 na 400,000 ambazo amezitoa, ambayo ni haki yake, ambazo amezitoa kuwasaidia chama chake, kwa kuwalipia mawakala katika kuandikisha daftari, aliyowasaidia Chadema milioni 16 na 400,000 aliyoitoa juzi, angekuja kulipa fidia ya wananchi kama mzee alivyosema alipo eneo lake. Si ulisema mzee hivyo, si ndio?
Akiamua kama anaipenda kwa lazima aje tuelewane, nimuuzie kwa sababu.
Yes, nikasema mngekwenda, sio kuwa mbabe kwenye mali za watu. Uchungu huo alionao kwa chama chake cha Chadema asingekuja kuutumia kuja kumdhulumu bibi huyu tena mjane, alafu eneo ambalo bibi analima chakula chake aendelee kuishi akipigania maisha yake, wewe unaenda kuweka kibanda cha mbwa. Ndio chanzo cha hayo, na nimeshajibu. Mmenielewa wananchi? Kwa hiyo kwa hiyo mnatoa maelekezo hapa mambo yafuatayo. Moja, bibi kuanzia leo Tarehe ya leo, mwezi huu, na tutakuandikia na barua. Eneo hili ni la kwako na mtu yeyote hataingilia. Jambo la pili, popote alipo namuelekeza maeneo yote yote, mtendaji wa kata atakuja hapa atakagua na ile kamati iliyokuja tena. Maeneo yote ambayo ni maeneo ya serikali ya kijiji, maeneo ya wananchi, kuanzia leo wananchi mrudi kwenye maeneo yenu kama kawaida. Maelekezo hayo na nayoyatoa leo, nayosema yasimamiwe kuanzia leo, na nitaleta barua nitakayoiandika mimi huku kwa mtendaji wa kijiji na wakata ayasimamie maelekezo hayo kuanzia leo. Lakini jambo la tatu, sisi tunahangaika sana usiku na mchana kwa tabu za hao watu. Na huko mnasema inawezekana nina dhambi, sababu kuna klipu mnaipeleka huko duniani. Anasema kwa mazingira hayo ametishiwa usalama. Usalama umetishiwa kwa sababu naye ametishia usalama wa wanyonge. Kwa hiyo OCD mimi nakuelekeza, kwa sababu ametoa na yeye tuhuma zake hizo, akijua kabisa kwamba leo nilikuwa anakuja kufanya maamuzi hapa, na ana taarifa hiyo, na hata taarifa ya mkutano huu anayo kwamba nitakuja leo tarehe hii. Kwa hiyo kwanza OCD fanya hivi, muhakikishie Cuthbert Swai usalama wake mwenyewe. Wewe bibi, kuanzia muda wowote ambao hujalima hapa, huu uharibifu uliofanyiwa na wengine wote pamoja na muda wote, nimetoa maelekezo leo kwamba atafutwe na hakikishe fidia inalipwa kwa kila mtu, vinginevyo aje aseme gharama za uharibifu alizowafanyia watu wao wanyonge kwa muda mrefu zinalipwaje. Tunaelewana wananchi? Ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie. Waandishi wa habari, kwenye taarifa yake mlioiona hiyo clip mnayoiona inazunguka huko, mnazungumzia mtu aliyemuomba mtu pesa rushwa mara nne. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, namuomba tu. Na ukisema kabisa kwenye hiyo clip kwamba huyu mtu najua sio rais amemtuma, lakini kuna vyombo vya dola hapa, kuna TAKUKURU, kuna TAKUKURU wilaya, kuna TAKUKURU mkoa, na unajua huyo mtu anafanya kwa matakwa yake. Na toka mwezi wa 11 mwaka jana, leo ndo unakuja kuchukua hatua uliombwa rushwa baada ya kuchukua mali za wakina bibi. Mwezi wa 8 mwaka jana mpaka leo mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7. Mimi nilichosema, na hayo ndo maelekezo yangu, na hayo ndo maoni yangu. Nilichosema, haki ya huyu mtu italindwa, bibi haki yako italindwa. OCD linda usalama wake, wakati huo naye analinda haki za wengine kwa kumkamata na kumfungulia mashtaka ili tujue huyu naye atapata haki yake na wengine wanaohusika. Na kuanzia sasa nimemwelekeza Cuthbert Swai asiwahi kukanyaga eneo hili kwa sababu alimuhusu, sio la kwake, eneo ni la wananchi wanyonge. Wale nyoka walioko pale, wale nyoka anaowafuga, anafuga nyoka hawana vibali. Hana kibali cha idara ya wanyamapori, hana kibali, na ni taarifa wanazo kikosi cha kuzuia ujangili wale wanyamapori, wana tatizo, wana taarifa hizo. Na wale nyoka alikuja kuwaondoa pale kwa sababu hana kibali, na ninyi nyoka walikuwa wanahatarishia usalama wenu, na ninyi ndio mkalalamika. Au sio ninyi mlilalamika? Kwa hiyo ninasema tena, ile eneo alilokuwa anafanyia kazi hilo, narudia na kurudia tena mara ya pili. Eneo analofanya kazi hilo lifungwe na lisiwahi kufunguliwa. Kama ana fedha zake, kama ana fedha zake na watu wake ambao wanaweza kuandaa vikao, eti vikao, eti malalamiko kuhusu mtu aliyekuomba rushwa unayasoma kwenye karatasi, unaenda kumlalamikia mtu hadi mkakae vikao huko Salnero Hotel ndio mpange namna ya kumlalamikia mtu ambaye amekuomba rushwa. That is nonsense. Kwa hiyo bibi, nimekuhakikishia.